Unyumbulifu unaoongelea hapa ni ile tactical flexibility, kwa maana ya unyumbulifu wa kimbinu. Yaani kocha anaweza kubadilisha pateni mbili mpaka tatu ndani ya mchezo, hata kama ni mchezo ameanza na kikosi ambacho si cha kwanza mara kwa mara, regular first 11, bado akapata matokeo. Kwa hiyo unaweza kufikiri kwa jana hiyo ndio ilikuwa summary fupi ya vitu vingi ambavyo unaweza ukavisum up kwa pamoja ukapata kitu cha aina hiyo.
Ndio.
Na
Yes, ni matumaini yangu buheri afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nikwambie tu ya kwamba wengi wanachambua mpira, lakini wakati huu niko na mwamba kweli kweli, ni mkali kwenye mpira, lakini unapozungumza uchambuzi umegawanyika bwana. Kama ufahamu, watu wanachambua kupitia data, wengine statistics, wengine wabobezi kwenye masuala ya mathematics, wengine kwenye history. Sasa niko na mwamba ambaye unapozungumza history ya mpira, unapozungumza mathematics ya mpira, hakika imelala. Si mwingine bali ni GODLISTEN MURO, ni mwamba kweli kweli. Bana, mambo vipi mzee?
Bwana, tuko vizuri. Tunamshukuru Mungu, tuko salama kabisa.
Ndio.
Lakini vile vile tunashukuru pia kwa sababu tumekutana kwa mara ya kwanza.
Yes.
Na mimi nimekuwa shabiki wenu kweli kweli, kindaki ndaki.
Ndio.
Siwezi kukosa posti zenu, sikosi video mbalimbali mnazozi upload.
Ndio.
Nafikiri mnafanya kazi kubwa sana watu wa Data Sports. Kwa hiyo na mimi kwangu ni furaha nyingine tena ya kwangu mimi, kwa sababu tunapozungumza mambo ya football, mambo ya sports, mimi kwangu ni sherehe. Kwa hiyo kukutana na watu wa Data Sports pia ni sherehe.
Na mimi nafurahia sana kukutana na master wa history ya mpira, lakini pia master wa mathematics ya mpira. Hongera sana brother, unafanya kazi kubwa iliyotukuka sana.
Nakushukuru sana, tunashukuru pia Mungu kwa sababu ndo game tulioamua tufanye, tu enjoy, ndo ulevi wetu.
Yes.
Kwa hiyo acha tupoteze muda tukifahamu mambo haya, lakini pia kuna wengi ambao pia wanayafurahia, na kadri tunavyozungumza haya ndivyo ambavyo tunaufanya pia mpira wetu pia uheshimike. Kwa hiyo nafikiri tuko katika nyakati bora zaidi za kuzungumza yale mambo bora kuhusiana na football yetu, na hasa ukipiga mahesabu katika ukanda wetu, sisi ndo tunaonekana tunapiga mbio kubwa zaidi, speed yetu imekuwa mbali ya kimaendeleo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo yeah, it's our time, let us enjoy now.
Sawa. Bana, ni GODLISTEN MURO huyo mwamba kweli kweli. Niko naye hapa tunazungumza, lakini nikwambie tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wakati huu na GODLISTEN MURO utakwenda kutazama mchezo wa Young Africans na Singida Big Stars. Hii ilikuwa ni nusu fainali nzuri kweli kweli. Mwisho wa siku wananchi wametinga hatua ya fainali katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Mtazamo wako mchezo kwa ujumla ulikuwaje? Young Africans walipata matokeo, lakini inaonyesha matokeo ambayo iliyopata kwa mbinde kweli kweli. Zilikuwa dakika 90 za aina gani GODLISTEN?
Yeah, of course. Na unaweza ukasema tofauti na ilivyotarajiwa.
Ndio.
Unajua Young Africans amekutana na Singida kwa siku za hivi karibuni, naweza kusema hata wiki moja na nusu haijavuka hapo, kwa sababu walikutana kwenye mchezo wa ligi, Singida akafungwa pale pale nyumbani, lakini tulitarajia kuona ushindani katika mchezo wa hatua ya nusu finali ya Azam Sports Federation Cup.
Haijavuka, ni kweli. Ndio.
Na by the way, kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kilionekana tofauti na mchezo wa ligi.
Yes.
Yeah, lakini unaweza ukaona pia kulikuwa kuna mabadiliko pia makubwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Nafikiri katika kuangalia namna ambavyo unavyoweza ukaconserve, ukatunza ile energy ya wachezaji kuelekea kwenye mchezo mkubwa zaidi kwa maana ya finali ya Afrika hii ya CAF Confederation. Mabadiliko ambayo niliyaona kwa jana nafikiri hayakuleta tofauti kubwa sana kwenye mchezo, lakini yalikuwa yanaonyesha namna ambavyo upinzani ungekuwa mkubwa.
Ndio.
Sababu kwa Singida Big Stars at least kile kikosi chao cha kwanza ambacho kilikuwa kikianza mara kwa mara, unaongelea hawa akina Kibabage, akina Deus Kaseke, akina Francis Kazadi, ni wachezaji ambao pia walipata nafasi ya kuanza.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa Young Africans kulikuwa kuna mabadiliko makubwa. Uliona mpaka vijana kama kina Mzize wameanza, kina Nkane wameanza kwenye mchezo, akina Mauya, of course Dumbia pale kwenye eneo la center back.
Kina Nkane. Yes. Mamadou Doumbia. Ndio.
Nafikiri ilikuwa inataka kutupa somo kwamba Nabi anajiandaa kuwa na energy kubwa kwenye mchezo wa USM Alger.
Ndio.
Lakini pia si kwamba alikuwa anaidharau mechi ya finali ya FA akiamini kwamba labda atavuka kirahisi. Hapana. Lakini tunachoweza kujifunza ni namna ambavyo rotation, kwa maana mzunguko ndani ya kikosi cha Young Africans ambavyo umekuwa hauleti tofauti kubwa sana kati ya kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Na nafikiri hichi ndicho kitu ambacho kwa nyakati nyingi sana tumekuwa tukikiona kwa Nabi, kwa maana kwenye uwanja wa mazoezi anatengeneza mpango kazi ambao unasababisha kila mchezaji ndani ya kikosi cha Yanga Unaanza kwenye mbao ndefu ama unaanza kwenye first 11, wote wanaweza wakakupa efficiency ama ufanisi unaofanana ama unaokaribia kufanana. Kwa sababu kwenye efficiency ama ufanisi wa wachezaji unaweza usifanane kwa 100%. Anavyocheza Bangala si sawa na anavyocheza Mauya, atakavyocheza Mzize si sawa na atakavyocheza Mayele. Mzize anaweza akacheza mechi akakupa bao 3, lakini asiwe sawa na Mayele anayekupa bao 1 kwenye mchezo wa aina nyingine tofauti. Lakini bahati nzuri kwa msimu huu naweza kusema technical staff, benchi la ufundi la Young Africans limefanya kazi kubwa sana, na hapa mara nyingi huwa anamgusa sana yule Helmi, kocha wa viungo wa Young Africans. Unapokuwa na timu ambao fitness level yao imeshakuwa juu, tegemea kila mchezaji ndani ya kikosi, awe yuko benchi awe ndani ya kikosi anaanza kama first 11, wanakuwa na standard tofauti na ufanisi wao uwanjani unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo nafikiri hata kwa mchezo wa jana the way ilivyokuwa, ilikuwa ni battle pia ya kuangalia ubora wa umaliziaji. Kwa sababu kama Singida Big Stars unaona kuna chances clear kama 2-3 walizitengeneza ambao huenda wangeziconvert wakaimaliza mechi, lakini pia kulikuwa kuna tatizo hilo, homa kati ya mchezo mkubwa kama ambavyo ulikuwa. Lakini kwa Young Africans ilikuwa ni namna ambavyo wao wanaishi kwenye mbinu ya mwalimu wao. Kuna nyakati ambapo tutatakiwa tujilinde kwa kuposesi zaidi mpira, kuzuia ile force ama naweza kusema pressure, shinikizo kutoka kwa timu pinzani watamiliki. Kuna nyakati ambapo unaiona Singida Big Stars ambayo katika shape, I mean Young Africans katika shape yoyote ile ya kujilinda bado utapata design ya position awareness, kwa maana namna ya ufahamu wa nafasi kwa wachezaji mmoja mmoja. Kwa nafikiri kwa hata karata kabla ya mchezo wa jana bado nyingi zilikuwa zinaanguka kwa upande wa Yanga kutokana na ubora wao. Lakini kitu kingine kikubwa kinacholeta utofauti wa Young Africans dhidi ya timu nyingi sasa sana kwa msimu huu kwa hapa Tanzania ni namna ambavyo kadri wanavyo advance kwenye mashindano ya kimataifa kuna kitu cha tofauti ambao wachezaji wanakipata wanapokuja kukitumia katika viwanja vya nyumbani. Wakati mwingine wanakuwa ni kama wako kwenye daraja lingine la tofauti, especially kimbinu, eneo la fitness kwa maana utimamu wa kimwili, lakini maeneo kama ya kisaikolojia. Unacheza game kubwa nyingi, usitegemee mechi ambazo ni za standard ya mechi za nyumbani, domestic competition, utakuja kuathirika kwenye saikolojia. Wakati mwingine inakuwa ni tofauti, either ufanye makosa ya kimchezo ambao tunasema ni kuna yale makosa ya kimchezo ya timu nzima, maana ile collective errors, na kuna yale makosa ya kimchezo ya mchezaji mmoja mmoja, kwa maana individual errors. Kwa hiyo nafikiri kwa Yanga kuna nyakati zinapungua kwa aina ya opponent wanaokutana nao hasa wa nyumbani, kadri ambavyo wanakutana na mbinu tofauti na ngumu katika mashindano ya kimataifa. Wakati mwingine hii huwa inachangia sana. Kwa hiyo hata kushinda kwao haikuleta maswali mengi kwa sababu standard yao na energy level, eneo la nishati ambao tayari wameshalitengeneza, flexibility, eneo la namna ambavyo wanakuwa flexible, kwa maana unyumbulifu sio wa miili yao. Unyumbulifu unaoongelea hapa ni ile tactical flexibility, kwa maana ya unyumbulifu wa kimbinu. Yaani kocha anaweza kubadilisha pateni 2 mpaka 3 ndani ya mchezo, hata kama ni mchezo ameanza na kikosi ambacho si cha kwanza mara kwa mara, regular first 11, bado akapata matokeo. Kwa hiyo naweza kufikiri kwa jana hiyo ndio ilikuwa summary fupi ya vitu vingi ambavyo unaweza ukavisum up kwa pamoja ukapata kitu cha aina hiyo.
Ndio.
Naam.
Bana, tayari Yanga Afrika ameshakata hiyo tiketi ya kwenda fainali kombe la FA na atakwenda kucheza na Azam FC wana lambalamba. Tutakuja kuzungumza, lazima nikutafute kuelekea kwenye fainali.
Naam.
Lakini nataka zile lapsha lapsha tu kuelekea kwenye huo mchezo, kwa jinsi ambavyo natazama wapinzani wa Yanga Afrika kwenye fainali Azam FC na wao Yanga Afrika. Karata yako wapi ambao kuna kwenda kuiacha na kwa nini? Tunataka zile mathematics za kisports sports zaidi.
Sahi, of course. Yeah, nafikiri mechi nyingine ya standard tofauti. Kwanza tunaweza tukakumbuka kwamba msimu wa tatu mtawalia ama mfululizo kwa lugha rahisi, Young Africans anacheza fainali. Kama unakumbuka vizuri. Alicheza dhidi ya Simba Lake Tanganyika, akacheza dhidi ya Coastal Union Sheikh Amri Abeid, anakwenda tena Mkwakwani kucheza dhidi ya Azam. Nafikiri ni performance ya hali ya juu. Na ukumbuke fainali ya kwanza ni ile nusu msimu ya Nabi. Kama unakumbuka Nabi huyu huyu ndani ya ile miezi michache aliyoichukua timu kutoka kwa nafikiri Luc Eymael, ndio kama sio Luc Eymael alikuwa ni yule Krmpotić. Krmpotić yule kocha alikuwa anatoka Ulaya Mashariki. Nafikiri fainali tatu mfululizo kwanza mchezo huu utaamuliwa kwanza kwenye eneo la mbinu, kwa sababu hapo unamgusa mwalimu ambaye kashaingia mara tatu, mara mbili zilizopita amechukua mara moja, mara moja akipoteza kwa Simba Sports. Kwa tayari ni mwalimu ambaye ameshaonyesha namna ambavyo amezoea hasa soka la Tanzania na la ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Lakini bato kubwa nazoziangalia za muhimu tatu katika mchezo huu ambao huenda ikaleta vionjo vya tofauti. Kwanza naweza nikaiona bato ya eneo la kiungo, kwa maana ya eneo la midfield, ambao nafikiri inaweza ikawa ni bato ambayo ikatuletea mechi nyingine bora zaidi, kwa sababu ukiangalia Azam katika mchezo wa nusu finali dhidi ya Simba ilionekana eneo la kiungo cha Azam kilikuwa superior, kilikuja na mpango kazi tofauti na walidominate game, kama unakumbuka kina Isa Ndala, akina Akaminko nyuma Bajana. Kwa dhidi sasa ya kiungo cha Young Africans ambao mechi baada ya mechi wakati mwingine kinabadilika. Leo utamuona Aucho Bangala labda Mudathiri, kesho utamuona Mudathiri Sijishwa Boy Aziz Ki. Kwa nafikiri kwa utajiri wa eneo la kiungo kwa Young Africans bado wana utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo ni battle namba 1. Lakini battle namba 2 ni namna ambavyo forward line ya Yanga, ile safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo imekuwa ikilazimisha matokeo kulingana na timu tofauti tofauti, namna ambavyo itakuwa ina battle kubwa dhidi ya defense line ya Azam FC. Hiyo ni battle ya pili. Lakini battle nyingine kubwa ambayo naitazama mimi ni battle ambayo itakuwepo kati ya wings wa Azam ambao of course wanafanya vizuri sana kina Ayubu Lianga, unaongelea kina Kipre Junior, nafikiri hawa kina Abdul Suleiman Sopu, kumbuka ni mchezaji ambaye alifunga mabao matatu mchezo uliopita wa finali akiwa na Coastal Union dhidi ya Tanga. Leo anakwenda tena kukutana nao kwa mara ya pili mfululizo kwenye fainali nyingine. Asingependa kupoteza mchezo mwingine wa fainali dhidi ya timu hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri ni watu ambao watataka kutengeneza mechi ambayo itakuwa na intensity na speed ya hali ya juu, kwa namna ambavyo safu ya ulinzi ya Young Africans itaweza kuzuia ile pressure kutoka kwa wings wa Azam pamoja na striking force ya Azam. Nafikiri hiyo itakuwa ni battle ya tatu. Kwa hiyo ukigusa vitu hivyo unakuja kwenye mechi ya mwisho ambayo mara nyingi inachezwa kwenye benchi la ufundi. Unajua tunaiona mechi sana ikichezwa kwenye pichi, lakini kuna mechi kubwa ambayo huwa inachezwa kwenye mabenchi ya ufundi.
Benchi ya ufundi swadakta.
Kalimangonga Ongala amemuondoa kocha Robertinho wa Simba kwenye nusu finali comfortably kabisa, lakini anakwenda kukutana na Nabi ambao anaonekana ndio mwiba wa makocha wengi, si Tanzania tu, Afrika nzima. Kwa hiyo bato yangu ya nne na ya mwisho itakuwa naihamishia kwenye mabenchi ya ufundi, namna ambavyo watakuwa wanapishana kwenye tactics, wanapishana kwenye mbinu. Kwa nafikiri hiyo ni eneo ambalo litakuwa linakamilisha zile bato zangu kubwa nne kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans katika mchezo wa uwanja wa Mkwakwani finali ya FA.
Mimi nikushukuru sana GODLISTEN MURO.
Asante sana.
Yes, ni uchambuzi makinikia kweli kweli kutoka kwa mwamba GODLISTEN MURO, na mimi naitwa Nicholas John. Nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tuone tena muda na wakati mwingine tosha kusema kwa heri.